Msikilizaji, sasa rasmi tuanze taarifa zetu za kimichezo ambazo tunazo usiku wa leo, na kabla ya kuangalia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao umechezwa leo, tuanze kwanza kuzungumza hapa moja kwa moja na afisa habari wa timu ya Tabora United, Christina Mwagala, yeye ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutupa mipango ya timu hiyo kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC. Kumbuka huu ni mzunguko wa pili ambao wanakwenda kuanza Tabora United, wanakwenda kuanzia nyumbani. Christina, habari ya wakati huu kwanza?
Salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinakwenda vizuri, siku inakwenda kuisha hivyo. Tumeshinda salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Naamini kauli yako ya kushinda salama ni kauli ambayo imelenga moja kwa moja kambini pia.
Exactly. Hatuna changamoto yoyote kwa maana ya labda kuna wachezaji wana shida au labda wana majeraha, hatuna. Na kwa sababu wale ambao walikuwa wana changamoto kama ambavyo nilikuwa nimetoa taarifa yangu siku tatu zilizopita, John Nobo, Eric Okutu, Kelvin Mpemba, na mwingine alikuwa Banza ambaye alikuwa katika changamoto za kifamilia takriban mwezi mmoja hivi, na hivyo akarejea juzi na yupo na trainer team. Na Eric Okutu na Nobo ambao walikuwa wana changamoto wakati wa mechi yetu dhidi ya Namungo. Okutu hakuweza kumaliza dakika 90, alitoka katikati ya mchezo baada ya kuumia, lakini Nobo baada ya kutoka katika mechi alikuwa na afya yake haikuwa sawa vizuri kwa sababu alikuwa akisumbuliwa na malaria. Kwa hiyo baada ya mechi akaanza dose na mwisho wa siku baada ya kurecover akajiunga na timu. Lakini Kelvin Mpemba yeye hatukuwa naye kwa kipindi cha miezi 6, na ni kwa sababu aliumia tangu Agosti mwaka jana, mechi yetu ya pili baada ya mechi dhidi ya Azam ambayo alikuwepo, lakini mechi ambayo tulicheza wachezaji pungufu 7 kulingana na changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza. Kwa hiyo mechi ya pili na Singida ambayo tutoka sare, alipata changamoto ya majeraha ambayo ilipelekea kukaa sasa kumlazimisha akae nje kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo baada ya kupatiwa matibabu na kuanza kurecover vizuri, akapewa na daktari 4 weeks kwa maana ya kuweza kutrain peke yake yale mazoezi mepesi kabla ya kuweza kujiunga na wenzake. Kwa hiyo naye juzi sasa ndo amerejea kikosini kwa ajili ya kujiandaa na mzunguko wa pili ambao tunaanza tarehe 19 dhidi ya Azam, lakini pia na michuano ya kombe la Azam Sports ambao tunakwenda kucheza tarehe 22 dhidi ya Nyamongo ya kule Musoma mkoani Mara.
Sawa, kauli hiyo inatudhihirishia kwamba sasa rasmi mko tayari kupambana na Azam kwenye mchezo dhidi yao hapo Jumatatu. Mchezo wa kwanza kumbukumbu mnayo, mlicheza mkiwa pungufu, na unaweza kuona ni miongoni mwa michezo ambayo mliruhusu idadi kubwa ya magoli.
Kwa wakati mfupi. Kwa hiyo ndio maana nasema mechi yetu na Azam siku ya Jumatatu haitokuwa mechi nyepesi. Itakuwa ni mechi ya kisasi kwa sababu hata Azam wenyewe pia wana akili zao timamu. Wanajua wanakuja kucheza na Tabora ambayo wao walifunga magoli 4 na mechi ambayo iliisha kikanuni. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba Tabora United tuna hasira. So far tunafahamu mechi haitokuwa nyepesi licha ya kwamba tutakuwa nyumbani, lakini moja ya mkakati ambao tunaweka ni kwamba lazima timu zinapokuja hapa zije zikifahamu zinakwenda Iraq, Iraq ya mchezo, sio Iraq ya mangumi kama kule kwa wenzetu hapana, yani Iraq ile ya mchezo kwamba ukifika Ali Hassan Mwinyi hauwezi ukatoka salama, kwa maana utakutana na nyuki wamezingira uwanja mzima. Yani kuingia ni ruksa, tunakukaribisha uingie, lakini the situation kwamba how is unaweza ukatoka kutoka uwanjani, kutoka kwenye ardhi ya Ali Hassan Mwinyi pale, kutoka zako getini za kupanda gari na kuondoka. Hapo ndo shughuli ambayo tunaweka mipango kwamba lazima uwanja wetu tuupe discipline, kwamba timu inapokuja pale ijue kabisa kwamba ukiondoka hata na pointi moja, yani umeaga. Yani watoto wa Chifu Mirambo, Chifu Isike, hatuwezi kukubali. This time lazima tuhakikishe kwamba revenge inafanyika hasa.
Kuna watu wamekwisha kuchomoka hapa.
Kachomoka Simba. Na Simba yenyewe alituotea kwa sababu Alitukuta tunatoka kwenye kama pre-season hivi mapumziko. Lakini kama angekuja wakati ambao gari limewaka, ninaamini kabisa kwamba Simba siku hiyo alikuwa anaondoka manyoya anaacha uwanjani. Kwa hiyo na ndio maana alishangilia sana, kwa sababu alijua ametuotea. Na unajua ukishamuotea mpinzani wako, yani kwanza hauwezi kuwa comfortable kwa sababu unajua hapa ndio maana hata Simba wakushangilia sana.
Sasa kabla hatujaendelea mbali zaidi, shikilia hapo hapo kwanza, turudi studio na tutakuja tutaendelea na mazungumzo yetu.
88.5 CGFM, sauti yenye mamlaka.
Sports Package, tunakwenda mbali zaidi kimichezo.